Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Rais William Ruto leo ameongoza hafla ya kukabidhi bendera ya kikosi cha 25 Mechanized Infantry wakati wa sherehe ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru katika bustani la Uhuru jijini Nairobi. Hafla hiyo ni moja ya taratibu za kijeshi za hadhi ya juu zinazoheshimika.
Haddii ayaguna ay horaan aysan maqlin
Kama desturi, wakati wa sherehe kila mwaka ya Jamhuri, ilikuwa zamu ya kikosi kipya cha 25th Mechanized Infantry kupamba sherehe hiyo katika mojawapo wa taratibu za kijeshi zinazoheshimika sana.
mise sameeyo madaxweynaha san Suleymaan hadda ayay arrintaasi ay dhacday waayo ma dhici.
Mapambo hayo yalianza baada ya kiongozi wa taifa kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na vikosi vitatu vya jeshi la ulinzi wa Kenya. Bendera ya taifa na rangi za kikosi ziliwekwa katikati ya bustani ya Uhuru, tayari kukabidhiwa kikosi na amiri jeshi mkuu.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Lakini kwanza kabisa, maombi kwa bendera na wanajeshi na uongozi wa vikosi vya ulinzi.
Strength, courage, and victory in the field of war through your mighty power, O Lord.
Kikosi hicho ambacho kina kitengo vinane vya kikosi cha Mechanized Infantry Brigade kisha kilionyesha ustadi wake katika taratibu za kijeshi kikiongozwa na komanda wao. Na katika ishara ya hadhi ya juu zaidi katika taratibu za kijeshi, amiri jeshi mkuu alimkabidhi bendera hiyo komanda wa kitengo.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Saluti ya heshima, kisha kwa uangalifu mkubwa komanda anarejea na bendera. Kila afisa anayekaribia bendera hiyo hana budi kupigia saluti kama ishara ya uwezo na hadhi ya kikosi kuambatana na desturi za kijeshi. Kikosi hichi cha the 25 Mechanized Infantry kimekuwa kikihudumia chini ya operesheni ya Maliza Uhalifu katika kaunti za Samburu na Laikipia.
Kalas waxa la yidhahdo saan horaan idinkugu sheegay dhegeystayaal.
Kikosi hicho kilibuniwa tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2017 pamoja na vikosi vya 23 na 27. Hii ilikuwa hafla ya pili ya kijeshi ya aina hii kuongozwa na Rais William Ruto tangu alipochukua hatamu ya uongozi mwezi Septemba mwaka uliopita. Yusuf Farah, Darubini.